This conference will
ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. صدق الله العظيم.
Naam Sheikh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Moshi kutoka Phoenix, Arizona. Na nataka kupongeza kwa Sheikh Hussein, kama Sheikh Hussein huyo nitusomea Qur'ani kama ungetupa address tutumie zawadi, yani mambo kwa mazima kumbe kimzima kabisa yani.
Ushanifanyia fujo, waona nipige kimoja usio eh?
Shukran.
Nashukuru sana Sheikh, kumbe ungaliki yeye bwana. Alhamdulillah, nataka
Mimi nipo mahali.
Haya, shukran. Tungeanza zamani kwanza. Ni kwamba siku ya leo ni kwa utaratibu ambao tutakuwa nao kuhusu nini halaqah ni kwamba nitaweka watu wote kwenye mute, yani watakuwa wanasikiliza lakini hawezi kusikika. Mtu ambaye atakuwa anasikika kwenye kike yake atakuwa ni Sheikh Zuberi ambaye yuko hivi sasa Burundi.
Inshallah, na hiyo ndio utakuwa utaratibu wa leo. Na pia kwa nini halaqah ambayo itakayofuata inshallah, tumeshapata shekhe ambaye atatolea mawaidha pia, na yeye ni Sheikh Jamali, Jamali Lumona kwenye wiki ijayo inshallah. Kwa hiyo ningemuomba Sheikh Zuberi kama yuko tayari akaribishwa inshallah hivi sasa.
Inshallah. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi akramana bi shahri Ramadan linanala bi siyamihi wa qiyamihi ridha ar-Rahman. Nashkuruhu ta'ala ala ni'mati Ramadan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. الملك القدوس السلام جعل الصيام جنة. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله خير من صلى وصام وتهجد واعتكف وزكى صلى الله عليه وسلم وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار الذين صاموا رمضان إيمانا واحتسابا فغفر لهم ما تقدم من ذنوبهم ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله تعالى حق التقوى واعلموا أننا في شهر عظيم، شهر رمضان المبارك. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfalme ambaye anastahili kushukuriwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumsifu Mungu ambaye ametukirimu tumeweza kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao yule atakayeufunga na kufanya visimamo vya usiku ndani ya mwezi huyo, basi huyo atazipata radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona ametukirimu na kutufikisha katika mwezi huyu wa Ramadhani. Tunakiri na kukubali ya kwamba hakuna mola yoyote apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu mmoja tu, mfalme wa pekee, mfalme aliyetakasika, mfalme ambaye yeye ndiye amani, mfalme ambaye ameifanya swaumu kuwa ni ngao ya kumkinga yule mwenye kufunga na moto wa jahannama. Pia tunakiri na kukubali ya kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mja wake Mwenyezi Mungu na ni mtume wake, mtume ambaye yeye ndiye bora kuliko watu wote walioswali, mtume ambaye yeye ndiye bora kulikoni wote waliofunga, mtume ambaye yeye ndiye bora kulikoni wote waliosimama visimamo vya usiku, mtume ambaye yeye ndiye bora kulikoni wote ambao walikaa itikafu, mtume ambaye yeye ndiye bora kulikoni wote ambao waliotoa zakatul fitri. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azipeleke rehema zake na baraka zake ziweze kumfikia pale alipolala Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na watu wa nyumbani kwake, watu watakatifu, pia na maswahaba zake waliokuwa bora, maswahaba ambao walifunga mwezi wa Ramadhani kwa imani na kwa kutarajia malipo kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akawasamehe madhambi yao ambayo walioyatanguliza huko nyuma. Pia tunamuomba Mwenyezi Mungu azipeleke rehema zake na baraka zake hizo ziweze kuwaendea wale wote watakaoyafuata mafunzo yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Nasi tunamuomba Allah aweze kutujalia tuweze kuwa miongoni mwa waumini kama hao. Allahumma amin, amin, amin. Baada ya hayo, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika imani, tuelewe ya kwamba tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umekusanya kila maana ya kheri, kila maana iliyokuwa nzuri, Yote hayo yanapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Shahru ridwan wal iqbal min as-sayyid al-malik, ni mwezi ambao Allah anatoa radhi zake kwa wale ambao watakaomsogelea Allah subhanahu wa ta'ala. Shahrul ghufran wa man yuhramu al-ghufrana fahuwa halik, mwezi wa msamaha, na yule atakaokosa msamaha wake Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi huu tayari huyo ameangamia. Shahrul ihsan, mwezi huyu wa Ramadhani ni mwezi wa watu kutendeana wema. Fahanian liman salaka bitaati aqwama almasalik, pongezi na furaha kwa yule mja ambaye atapita katika njia za matendo yaliyokuwa mazuri kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Shahru tauba warujui al-abdul abiq ila maulahu al-karim, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa toba, ni mwezi wa mja ambaye amemkimbia Mola wake muda mrefu, ni mwezi wa mja kurejea kwake Mwenyezi Mungu Mola wake mkarimu. Shahru sadaqa wa silatur rahim, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutoa sadaka. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa watu kuunga undugu na kukusanyika pamoja. Shahru sabru, mwezi huyu wa Ramadhani ni mwezi wa subira. Wasabru thawabuhu aljanna, na subira malipo yake ni pepo. Shahrul muwasa, mwezi huyu wa Ramadhani ni mwezi wa watu kuliwazana, wale ambao Allah amewapa uwezo wa waliwaze ndugu zao mafakiri na maskini. Shahrun yuzadu fihi rizqul mu'min, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Allah anazidisha ndani yake riziki ya mja wake mwaminifu. Shahru tilawatul Qur'an, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuisoma Qur'ani kwa wingi, kwa sababu Qur'ani Allah ameiteremsha ndani ya mwezi huyo wa Ramadhani. Shahru ribhi aljalil aljasim, mwezi huyo wa Ramadhani ni mwezi wa watu kupata faida zilizokuwa nyingi kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Sharhul fathu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ushindi. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa nusra. Shahrun tajalla arrahmanu bijalailil ihsan, ni mwezi ambao, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Allah anateremsha kwa wingi rehma zake na baraka zake na wema wake. Shahr tasabuqul akhyar bil khairat, mwezi huyu wa Ramadhani ni mwezi ambao wacha Mungu wanashindana katika kutafuta yaliyokuwa ya kheri. Shahrun kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yubashiru ashabahu biqudumi, mwezi huyu wa Ramadhani ndugu zangu Waislamu ni mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiwabashiria masahaba zake kuja kwa mwezi huyu wa Ramadhani. Fayaqul, anasema Mtume Muhammad kuwaambia masahaba zake, atakum Ramadhan, umekujieni mwezi wa Ramadhani, shahrun baraka, mwezi wenye baraka zilizokuwa nyingi. Yakhshakumullahu fi, Mwenyezi Mungu anakuwa karibu na waja wake ndani ya mwezi huyo wa Ramadhani, anakuwa karibu na waja wake sana. Wayanzilu rahma, ndani ya mwezi huyo wa Ramadhani Allah anateremsha rehma zake kwa wingi. Wayakhutu alkhataya, ndani ya mwezi huyo wa Ramadhani Allah anafuta kwa wingi madhambi ya waja wake waliopotea. Wayastajibu fihi dua, ndani ya mwezi huyo wa Ramadhani Allah anazijibu dua za waja wake wenye kumuomba maombi yao na dua zao. Yanzuru Allahu ila tanafusikum fi, Mwenyezi Mungu anaangalia vile waja wake wanavyoshindana katika ibada na mambo ya kheri ndani ya mwezi huyu wa Ramadhani. Wayubahi bikum malaikata, Allah anawaona waja wake wanashindana katika kufanya ibada tofauti na kheri tofauti. Allah anajigamba na kujivuna mbele ya malaika zake. Fa'arullaha min anfusikum khaira, anasema Mtume Muhammad, Waislam, muonesheni Mwenyezi Mungu kheri ndani ya nafsi zenu, kwamba na nyie mnataka kheri na baraka ambazo zinapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Fa inna shaqiya man hurima rahmatallahi fi, hakika mtu mbaya, mtu muovu ni yule ambaye atazikosa rehema zake Allah ndani ya mwezi huyu wa Ramadhani. Wakana yakulu sallallahu alayhi wasallama, pia alikuwa akisema Mtume Muhammad kuwaambia masahaba zake, jaakum Ramadhan, Umekujieni mwezi wa Ramadhani, shahrun mubarak, mwezi wenye baraka. Kataba Allahu alaykum siyama, Mwenyezi Mungu amekufaradhisheni na kukulazimisheni muweze kuufunga mwezi huyo. Wasanantu lakum qiyama, na mimi mtume wenu nikakuwekeeni sunna ya kisimamo ndani ya mwezi huyo wa Ramadhani. Faman samahu wa qamahu imanan wa ihtisaba, yoyote atakayefunga mwezi huyo wa Ramadhani na akasimama visimamo vya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani na kwa kutaraji malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kharaja min dhunubihi kayauma waladatu ummu, basi mtu huyo Allah atamfutia madhambi yake na atabaki kama siku ile alivyozaliwa na mama yake. Ibadallah, waja wa Allah waumini, faya saadata man swama ayyamahu wa qama layali, ni pongezi iliyoje na furaha iliyokuwa kubwa kwa yule mja ambaye amefunga mchana wa mwezi huyu wa Ramadhani. Pongezi na furaha kwa yule mja ambaye amefanya visimamo vya usiku ndani ya mwezi huyu wa Ramadhani. Wa ya masarrata man akthara fihi min alkhairat, ni furaha iliyoje kwa yule mja ambaye ndani ya mwezi huyu wa Ramadhani amezidisha kheri zilizokuwa nyingi. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, qad madha ghalibu shahr wa nahnu ghafilun. Ndugu zangu Waislamu, zimekwisha pita siku nyingi za mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani, lakini sikitiko kwamba ni sisi tumeghafilika, wala hatuelewi kwamba Ramadhani tayari inaondoka. Qad inqada Ramadhan wa azima ala rahil. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani tayari imekurubia kuondoka, wakati wowote Ramadhani itaondoka. Walam yabqa minhu illa qalil, na hakuna masiku ya Ramadhani yaliyobaki isipokuwa ni masiku machache. Sayashhadu alaina bima fa'alna baina yadahi Allahi azza wa jalla, masiku haya ya Ramadhani yatatushuhudia mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa yote tuliyoyatenda ndani ya masiku haya ya mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Qala Allahu ta'ala, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kwamba siku hiyo ya kiyama kila mtu atalipwa kwa yale aliyoyatenda hapa duniani na hakuna yoyote atakayedhulumiwa hata ndogo. Ikhwatal Islam, nahnu fi baqiyatin qalilatin min Ramadan. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika masiku machache yaliyobaki ya mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Wa hiya al-ashru al-awakhir, nazo ni siku 10 za mwisho za mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Famadha yajibu ala almuslimi an ya'malahu fi mithli hadhihi al-ayyam, ni kipi anatakiwa kukifanya Muislamu katika masiku kama haya yaliyokuwa matukufu, masiku yenye ubora uliokuwa mkubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Madha sanna lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama fil ashri al-awakhir min Ramadan, ni suna zipi, ni ibada zipi ambazo ametufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama za kufanya na kuzitekeleza katika siku hizi 10 za mwisho wa Ramadhani? Ndugu zangu Waislamu, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwaambia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema kuwaambia hao masahaba zako, ewe Mtume Muhammad, ikiwa wanadai ya kwamba wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waambie wafuate mafunzo yako, wafuate suna zako. Wakiyafuata mafunzo yako na suna zako, ndiyo Allah atawapenda, na Allah akishawapenda tayari atawasamehe madhambi yao. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ndiyo mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, ikiwa tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na ikiwa tunampenda Allah, basi tunalazimika kuyafuata mafunzo yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tufanye ndani ya siku 10 hizi za Ramadhani yale aliyotufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa ibada alizotufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na ye mwenyewe akazitekeleza katika siku 10 hizi za mwisho wa Ramadhani, qiyamu Ramadhani. Ibada ya kwanza ni kufanya ibada ya kisimamo ndani ya hizi siku 10 za mwisho wa Ramadhani. An ummi almu'minina Aisha radhiyallahu anha qalat, anasema mama wa waumini kipenzi cha Mtume Muhammad, mama Aisha Mwenyezi Mungu amridhie, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fi Ramadhana ma la yajtahidu fi ghairihi, kwamba alikuwa Mtume Muhammad anajitahidi kufanya ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani, jitihada ambayo alikuwa hajitahidi katika miezi mingine. Wa fil ashri al-awakhir minhu ma la yajtahidu fi ghairiha, na katika kumi la mwisho Mtume Muhammad alikuwa akijitahidi jitihada ambayo hakuwa anaifanya katika masiku mengine. Waqala sallallahu alayhi wasallama, pia akasema Mtume Muhammad tahridan li ashabihi na wa ummatihi, akasema Mtume kwa kuwahamasisha maswahaba zake na umati wake, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba, yoyote atakayesimama kusali kisimamo cha mwezi wa Ramadhani kwa imani ya kumwamini Allah na kwa kutaraji malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala, ufira lahu ma taqaddama min dhambi, basi huyo malipo yake Allah atamsamehe madhambi yake yote yaliyotangulia. Ibadallah, waja wa Allah, nahnu fil ashri al-awakhir min Ramadhan, tumo katika kumi la mwisho la Ramadhani ambalo ndani yake kunapatikana ibada nyingi tu ambazo ametuwekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama vile tumezungumzia kisimamo, na katika kisimamo Mtume anatuhimiza tuweze kutafuta usiku wa Lailatul Qadri, tuweze kutafuta usiku wa Lailatul Qadri ambao anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anasema kuwaambia masahaba zake na umati wake, taharau Lailatul Qadri fil witri min al-ashr al-awakhir fi Ramadan, tafuteni, jitahidini sana kutafuta huyo usiku wa Lailatul Qadri, usiku wa makadara katika siku za witri, siku ambazo haziwezi kugawanyika mara mbili, tarehe 21, tarehe 23, tarehe 25, tarehe 27 na tarehe 29. Mtume anatuambia tujitahidi sana kutafuta huyo usiku wa Lailatul Qadri katika masiku kama hayo. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatuhimiza ndugu yangu Muislamu katika masiku kama haya matukufu ya mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani kwamba tuweze kujitahidi kutafuta usiku wa Lailatul Qadr. Ndipo aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba, yoyote atakayefanya kisimamo cha usiku wa mwezi wa Ramadhani kwa imani na kwa kutaraji malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala, ufira lahu ma taqaddama min dhambi, wa atasamehewa madhambi yake aliyoyatanguliza. Waqala sallallahu alayhi wasallama, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba, yule ambaye atakayesimama kisimamo akadiriki katika kisimamo hicho usiku wa Lailatul Qadri, atasamehewa madhambi yake aliyoyatanguliza. Wa an ummi almu'minina Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama wa waumini mama Aisha, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema akimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, qultu ya Rasulullah, kwamba mama Aisha anasema ewe Mtume wa Allah, idha ra'aita idha in alimtu ayya lailatin Lailatul Qadri, ewe Mtume wa Allah, ikiwa nitajua ni usiku upi ambao ni usiku wa Lailatul Qadri, ikiwa nitaujua huyo usiku wa Lailatul Qadri, ma aqulu fiha, ewe Mtume wa Allah, naambie katika huyo usiku wa Lailatul Qadri niseme nini kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala? Qala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, quli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, sema ewe Aisha, Ewe Mwenyezi Mungu, hakika wewe ni mwingi wa kusamehe, unapenda msamaha. Ewe Mwenyezi Mungu nisamehe. Ndugu zangu Waislamu, huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ambaye kila Muislamu anaelewa daraja, anaelewa cheo, anaelewa utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na utukufu wake, pamoja na cheo chake, lakini bado Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anakesha usiku mzima wa katika kumi hili la mwisho, anakesha usiku mzima huku akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile anavyotuambia Mama Aisha, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama idha dakhala al-ashr al-awakhir, kwamba alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama linapoingia kumi la mwisho la mwezi wetu wa Ramadhani, kama hili ambalo ndugu zangu tumo ndani yake, ahya al-layl, kwamba mtume anakesha usiku mzima, wa aikadha ahlahu, anawaamsha watu wa nyumbani kwake, wake zake na watoto wake, wajadda, kwamba anamuona Mtume Muhammad anafanya juhudi, anajitahidi, washadda al-mizar, kwamba mtume anakaza kikoi chake, anakaza nguo zake kwa kuonesha kwamba haya masiku ndugu yangu sio masiku ya kulala, sio masiku ya kupoteza, sio masiku ya kufanya upuuzi. Kama huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamueleza kwamba amekwisha msamehe madhambi yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ewe Mtume Muhammadi, hakika Allah atakupa ushinde uliokuwa mkubwa, na baada ya ushinde huyo elewa kwamba Allah amekwisha kusamehe madhambi yako uliyoyafanya huko mwanzo na yale ambayo utakayoyafanya baadaye. Ndugu zangu Waislamu, huyu ni Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama ambaye amesamehewa, lakini bado anafanya juhudi katika kumi hili la mwisho la mwezi wetu wa Ramadhani. Itakuwaje ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe ambao tumeubeba mzigo mzito wa madhambi na makosa tuliyemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, inalazimika tufanye nini Waislamu? Tusimame kisimamo cha kiasi gani ili tumbembeleze Allah aweze kutusamehe madhambi yetu? Ikiwa kwamba mtume hana madhambi, anakesha usiku mzima, ndugu yangu Muislamu, chukua wewe ambaye kwa kweli una mengi ambayo uliyoyafanya mwaka mzima, maisha yako yote, kuna mengi uliyomkosea Allah. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tunalazimika kufanya nini katika masiku kama haya ili kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutusamehe madhambi yetu mengi ambayo tumemkosea? Ndugu yangu Muislamu, turejee kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa toba na kwa kuomba msamaha. Pia ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa ibada alizotuwekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na yeye peke yake akazitekeleza ibada hizo ni ibada, ndugu yangu Muislamu, ibada ya itikafu. Itikafu, kukaa Muislamu, kuhama nyumbani kwake na kwenda kukaa msikitini kwa lengo tu la kujikurubisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, kumi hili la mwisho, kumi la itikafu, Muislamu uache, umpe Allah fursa, umpe Allah wakati, umpe Allah masiku haya machache, siku 10 tu ambazo unaweza kujikurubisha kwake Allah, na Allah akawa tayari kukusamehe makosa yako ambayo utakuwa umemkosea, kama vile alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, pamoja na kuwa amesamehewa makosa yake aliyoyafanya huko kabla na baadaye, lakini bado Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama linapofikia kumi la mwisho kama hili, ndugu yangu Muislamu, Mtume anahama nyumbani kwake, anawaacha wake zake, anahamia msikitini, anakwenda kukaa msikitini kwa ajili tu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumbembeleza Allah ili Allah aweze kumjalia awe katika waja wema. Ndugu yangu Muislamu, itakuwaje mimi na wewe ambao tumebeba madhambi yaliyokuwa makubwa, yote tunayoyafanya yana makosa, saumu zetu hazijakamilika, kama vile swala zetu zina upungufu na ibada zetu nyingi tu zina upungufu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, usikimbizi sana na dunia. Mpe Allah katika mwaka mzima, mpe haya masiku 10 uweze kumsogelea Allah, uweze kumweleza Allah makosa yako na ukiri na umuombe Allah msamaha. Allah yuko tayari kukusamehe katika masiku haya 10 ambayo ni masiku ya msamaha. Ndugu zangu, ndugu yangu Muislamu, anasema Mama Aisha kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya'takifu fil ashri al-awakhir min Ramadan, kwamba alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anakaa itikafu, bimaana anaiacha nyumba yake, anawaacha wake zake, anaacha shughuli zake, anaenda kukaa msikitini kwa nia tu ya kujikurubisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hata tawafahu Allahu azza wa jalla. Mtume alifanya hivyo kila kumi la mwisho la Ramadhani katika Ramadhani zote alizozifunga hadi alipomfisha Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma atakafa azwajuhu min ba'di, baada ya kufa mtume kisha wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na wao wakakaa itikafu baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuwa ameitoka dunia. Ndugu zangu Waislamu, kwa kweli ibada hii ya itikafu tayari sunna hii ya itikafu imepotea. Imepotea leo. Itikafu imebaki ni ya watoto wadogo. Itikafu imebaki ni wa watu ambao hawajui wameenda kufanya nini msikitini, lakini watu wazima wameihama sunna hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, turejee kwenye mafunzo ya Mtume Muhammad, ikiwa kwamba tunampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunampenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa ibada aliyotuwekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika mwezi wetu huyu wa Ramadhani, hasa kumi letu hili la mwisho, ndugu yangu Muislamu, ni ibada hiyo ya itikafu. Kisha ndugu yangu Muislamu, miongoni pia mwa ibada alizotuwekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akatuwekea ibada ya zakatul fitri. Zakatul fitri, ndugu yangu Muislamu, hii kwa kweli ni wajibu, ni lazima kwa kila Muislamu ambaye ana uwezo, Muislamu ambaye ana uwezo, Muislamu ambaye anamiliki chakula siku hiyo ya Laidi, yeye na familia yake. Kumbe kile chenye kuzidi katika hayo matumizi yake ya siku ya Laidi, tayari Uislamu unamuamrisha kwamba kile cha kuzidi matumizi yake atafute ndugu zake maskini mafakiri aweze kuwapa chakula hicho. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, zakatul fitri hukumu yake kwamba ni wajibu kwa kila Muislamu ambaye anamiliki chakula cha kutumia matumizi ya siku yake hiyo nzima ya Laidi, na ni wajibu kwa kila Muislamu ambaye aliyekuwa huru, sawa na mtumwa na mtu mkubwa na mtu mdogo, mwanamume kama vile mwanamke, wote kila Muislamu analazimika kutoa zakatul fitri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ni ibada pia ambaye ametuwekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika kumi letu hili la mwisho kwa ajili tu ya kujikurubisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Zakatul fitri, ndugu yangu Muislamu, ni chakula ambacho kinatolewa katika chakula ambacho watu wa nchi fulani, nchi hiyo wanakila kwa wingi, ndio wanalazimika kutoa zakatul fitri ya chakula hicho ambacho watu wengi wanatumia katika nchi. Na kiwango cha zakatul fitri ni swaa. Swaa ya watu wa Madina ukiweka kwenye mzani leo ni sawa na kilo 2.5. Hii ndiyo inalingana swaa ambayo itakuwa ni mchele sawa maharagi kwa huku kwetu Burundi, mchele, maharagi, njegere au unga wa ugali, unga wa kivunde au unga wa mahindi na unga wa ngano ambao tunasema kwamba ni farini. Unga ni kilo unusu, unga wa ngano ambao ni farini kilo na nusu, unga wa mahindi ni kilo na nusu, unga wa muhogo kilo na nusu. Ama mchele na maharagi na vingine hivi vinatolewa kilo 2.5, sawa na vile alivyofunza alivyoamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, anasema Abdullah ibn Salaba qal khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kabla yaum al-fitr bi yawm au yawmaini, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliwahutubia maswahaba zake kabla ya kufikia Idul Fitri kwa siku moja au siku mbili. Faqala, Mtume akasema katika hutuba yake hiyo, addu sa'an min burrin au qamhin au sa'an min tamrin au sha'irin an kulli hurrin au abdin saghirin au kabir. Mtume akawaambia toweni pishi ambayo inalingana na kilo 2.5 ya ngano au tende au unga, umtolee kila mtu ambaye aliyekuwa huru atowe, au mtumwa atowe, au mtu mkubwa au hata mdogo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, zakatul fitri ina mafunzo mengi ametuwekea Mtume Muhammad, kiasi hata mtoto mdogo ambaye atazaliwa kabla ya swala ya Eid tayari huyo analazimika kutolewa zakatul fitri, na ina faida iliyokuwa nyingi. Miongoni mwa faida za zakatul fitri anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba zakatul fitri tuhratun liswaimi, kwamba zakatul fitri ni takaso ya kumtakasa yule aliyefunga, sawa na maneno mabaya ambayo aliyazungumza au mabaya aliyoyafanya kwenda kuichafua saumu yake. Kisha Mtume akatuambia watumatun lilmasakin, pia hiyo zakatul fitri ni chakula kwa maskini wa Kiislamu ambao hawana uwezo. Kwa hiyo wanapewa zakatul fitri, inakuwa ni chakula kwao cha hiyo siku ya Eid. Man addaha kabla swala fahiya zakatun maqbula wa man addaha ba'da swala fahiya sadaqatun min as-sadaqat. Yule atakayeitoa zakatul fitri kabla ya kuswaliwa swala ya Eid, tayari hiyo ni zakatul fitri yenye kukubaliwa, na yule atakayeitoa baada ya kuwa swala ya Eid imeswaliwa, basi huyo ametoa sadaka miongoni mwa sadaka za kawaida. Pia akasisitiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuhusu zakatul fitri akisema, Ali ibn Umar radhiyallahu anhuma qala farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri, kwamba Mtume amefaradhisha, ameamrisha umati wake waweze kutoa zakatul fitri akisema aghnuhum fi hadha al-yawm, kwamba waziwieni hao maskini na mafakiri kuombaomba katika hiyo siku ambayo ni siku ya Eid. Ndugu zangu Waislamu, haya yote ni miongoni mwa ibada alizotuwekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama tuweze tuzitekeleza katika siku zetu hizi 10 za mwisho za mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Kwa kweli zakatul fitri inakwenda kuziba yale mapengo ambayo yamepatikana katika swaumu ya Uislamu, kama vile anasema Imamu Waqi' ibn Jarrah, anasema zakatul fitri li shahri Ramadhan, kwamba hii zakatul fitri katika mwezi wa Ramadhani kafijita sahwi li salat, inalingana na sijida sahau katika swala. Mtu ameswali akasahau, analazimika kuleta sijida sahau. Tajburu nuksana sawm, kwamba zakatul fitri nayo inakwenda kuziba upungufu unaopatikana katika swaumu ya mja, kama yajburu sujuda nuksan as-sala, kama vile sijida ya kusahau inakwenda kuziba upungufu uliopatikana katika swala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hasa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia akawafungulia milango ya riziki zake, kwa hiyo wawakumbuke ndugu zao ambao ni mafakiri na maskini, ambao kwa kweli hali zao hiyo siku ya Eid ni hali za kusikitisha, hali za kutia uchungu. Tayari inafika siku ya Eid, lakini Muislamu hajaelewa nitakula nini siku hiyo ya Eid. Kwa hiyo ndio maana Mtume Muhammad anatuamrisha ndugu zangu Waislamu tuweze kuwakumbuka hawa ndugu zetu ambao kwa kweli labda maisha yao ni mazito, hasa kwa hiyo siku ya Eid ambayo ni siku ya furaha kwa umma mzima, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa kumalizia ndugu zangu Waislamu ambao mko mnanisikia, labda tu ninge ibada moja ya mwisho ambayo nayo ni swala ya Eid. Swala ya Eid, ndugu yangu Muislamu, swala ya Eid katika Uislamu, katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwamba ni wajibu, hukumu yake ni wajibu kwa kila Muislamu ambaye atadiriki siku hiyo ya Eid aweze kuzielekeza uwanjani na kutekeleza rakaa hizo mbili za swala ya Eid, kwa sababu siku ya Eid, ndugu yangu Muislamu, ni siku iliyokuwa na ubora uliokuwa mkubwa na malipo yaliyokuwa mengi kwa ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, kama vile anatueleza Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama hadithi ambaye ameipokea sahaba wake Abu Ayyub al-Ansar, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama idha kana yawm Eid al-Fitr yab'athu Allahu malaika fayaqumuna ala afwahi sikak wa yunaduna bi sautin yasma'uhu jami'u al-khalaiq illa al-ins wal-jan. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba inapokuwa ni siku ya Eidul Fitri, Mwenyezi Mungu anawatuma malaika. Malaika hao wanasimama kwenye mabarabara na manjia ambayo waumini wanayapitia kuelekea kwenda kuswali, huku malaika hao wakinadi kwa sauti iliyokuwa ya juu, sauti ambayo kila kiumbe kinaisikia sauti hiyo isipokuwa majini na binadamu. Hawa malaika wananadi wakisema, ya ummata Muhammad ukhruju ila rabbil karim, enyi ummati Muhammadi, tokeni majumbani kwenu, nendeni katika uwanja, nendeni kwake Mwenyezi Mungu mkarimu. Yaghfiru dhunuba alazim, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yaliyokuwa makubwa. Fa idha barazu ila al-musalla, wanapokusanyika waumini katika uwanja wa Eid, yakulu Allahu Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya malaikati, enyi malaika zangu, ma jazaul ajiru idha amila amala, ni yapi malipo ya mfanyakazi pindi anapokuwa amemaliza kazi yake? Fatakulu malaika, malaika wanasema kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala, ilahana wa sayyidana, ewe Mungu wetu na Bwana wetu, jazauhu ayuwafia ajrahu, malipo ya mfanyakazi anapokuwa ameimaliza kazi yake, malipo yake apewe malipo kamili. Fayaqulu Allahu ta'ala, na hapo ndipo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya malaikati, enyi malaika zangu, anni qad ja'altu thawaba siyamahum wa qiyamahum ridai, enyi malaika zangu, hakika mimi nimeshafanya thawabu na malipo ya funga zao na visimamo vyao ni kwamba mimi nimewaridhia, mimi Mwenyezi Mungu Mola wao nimewaridhia, wa maghfirati, na nimewasamehe. Ya ibadi saluni, enyi waja wangu niombeni, fawaizzati wa jalali, na hapa kwa utukufu wangu na cheo changu, la tasaluni alyawma fi jam'ikum hadha shay'an li akhiratikum illa a'taytukum, hamtaniomba hii siku ya leo katika mkusanyiko wenu huyu kuniomba jambo lolote la kuhusu akhira yenu isipokuwa nitakupeni kile mlichoniomba. Wala liduniyakum, wala hamtaniomba katika siku yenu hii ya leo jambo lolote linalohusu dunia yenu, illa nadhartu ilaikum wa izzati wa jalali, isipokuwa nitakuangalieni kwa jicho la rehma kwa utukufu wangu na cheo changu. La asturanna uyubakum, na kuahidini enyi waja wangu nitazistiri aibu zenu. Fala uakhidhukum wala ufdhihukum, siwezi kukuadhibuni wala sintakufedhehesheni. Insarifu maghfurun lakum, nendeni majumbani kwenu waja wangu, hakika mmekwisha samehewa madhambi yenu. Faqad ardaitumuni, hakika waja wangu mmekwisha niridhisha mimi Mwenyezi Mungu Mola wenu. Faraditu ankum, na mimi nakutangazieni ya kwamba nimekuridhieni. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu ambao mnanisikia, kwa kweli siku zetu hizi 10 za mwezi wa Ramadhani, hizi siku ndiyo kilele hasa cha mwezi wa Ramadhani. Ukiangalia ibada zilizokuwa kubwa ambazo ameziweka ndani yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika siku zetu hizi 10 za mwisho za mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu ambao mnanisikia, kwa kweli tuharakie ndugu zangu Waislamu, tuharakie katika masiku haya usiku ambayo yamebaki, tudiriki yale masiku yaliyotupita huko kabla, tuharakie kutenda matendo yaliyokuwa mazuri. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale ambao watakao muokopa na wale ambao ni watenda mazuri. Ibadallah, fattaqullaha ibadallah, ndugu zangu Waislamu, tumuokope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa wadi'u shahrakum bita'at, tuusindikize mwezi wetu huyu mtukufu wa Ramadhani Kwa twaa ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya yale aliyotufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, litutaka riqabana minan nar. Huenda katika siku hizi 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani ikawa ni sababu ya Allah kutuepusha na moto wa jahannama. Wa akthiru min salihil a'mal liraf'i darajat bidari alqarar. Tuzidishe ndugu zangu Waislamu katika masiku haya 10 ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani, tuzidishe matendo yaliyokuwa mazuri, kwani hivyo itakuwa ni sababu ya sisi kupanda daraja, kupata daraja lililokuwa la juu katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ta'ala, innal ladhina amanu wa amilu salihat wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Hakika wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakatenda matendo yaliyokuwa mazuri na wakajisogeza kwake Allah Mola wao, hao ndio watu wa motoni, hao ndio watu wa peponi na watakaa humo peponi milele. Ewe Allah, tunakuomba utujalie nasi tuweze kuwa miongoni mwa wale ambao watakaoirithi pepo yako ya Firdausi sawa na swaumu ambayo tutakuwa tumeitekeleza. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa kweli naona muda umerefa, labda hela zitakuwa zimekwisha. Acha niishie hapa inshallah, nikimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutukubalia funga zetu, nikimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia tuweze kuyatumia masiku haya machache ambayo yamebaki ya mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani kwa kutenda matendo ambayo yatatupandisha daraja katika kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia tuwe miongoni mwa wale wenye kuifunga Ramadhani kwa imani na kwa kutarajia malipo kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh. Kwa kweli kwa niaba ya wenye kusikiliza, nafikiri miongoni mwetu kuna Warundi, Tanzania, Waganda. Kwa hiyo kwa niaba yao wote ni tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha inshallah kuwasiliana na sisi ili tutolee mawaidha haya ambayo umemaliza kuyatoa, na pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu pia kumwezesha Bwana Salum Daudi maarufu Al-Majalla Al-Arab kuwezesha hili jambo lifanyike inshallah. Nafikiri kwa muda, sababu muda umerepa, kuna mtu ambaye anataka kuuliza na yeye ni kwa jina la Moji. Ningemfungua line yake ili ni aulize swali lake inshallah.
Inshallah.
Karibu Sheikh.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza labda nianze kujitambulisha. Sheikh Zubair, mimi ninaitwa Moji kwa jina maarufu. Na ni ndugu yake Sheikh Jamali Lumona Saleh, alafu ni vile vile ni rafiki yangu mdogo wako Bwana Ndarabana Karim, ni rafiki yangu mpenzi sana. Tulikuwa Burundi na tulikutana pengine kwa kunifahamu tu. Swala langu ni hili lipatalo. Nimekufuatilia katika mawaidha umetutolea. Umesema ya kwamba zakatul fitri ni kwamba inapakusa au inatoa uchafu au inaziba matundu ya funga zetu, na vile vile ukatufahamisha watu ambao wanapaswa kulipa au kutoa swada zakatul fitri au kuwatolea zakatul fitri na watoto. Swala linakuja, mimi ninatoa zakatul fitri kwa kuwa mimi ninafunga, ili funga yangu, ili zakatul fitri isafishe na izibe makosa ya funga yangu. Wale watoto wadogo ambao hawafungi, ambao ninapaswa kuwalipia au ninapaswa kuwatolea ile zakatul fitri, kwa nini niwatolee zakatul fitri wakati wao hawafungi, hawana kitu ambacho watasafisha au kitawazibia funga zao kwa kuwa wao hawafungi? Labda ningejua hiyo.
Naam. Kwa kweli swali lako limeeleweka sawa na mafunzo ya dini yetu hii tukufu ya Uislamu. Ishakuwa amri ni amri, hatuwezi tukasema ni kwa nini. Mtume ametuambia hapa, anasema Abdullah ibn Umar, radhiyallahu anhuma qala farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakata al-fitri min Ramadan sa'an min tamri au sa'an min sha'ir ala al-abdi wal-hurri wal-dhakari wal-untha was-saghir wal-kabir min al-muslimin, kwamba Mtume amefaradhisha zakatul fitri itolewe, kwamba hii pishi ya tende au ngano au chakula. Kwa hiyo anasema itolewe kwa nani? Mtumwa ambaye ni mtumwa anamilikiwa, huyu atowe. Mtu aliyekuwa huru atowe, mwanamume atowe, mwanamke atowe, mtoto mdogo kama vile umeuliza swali lako, ni mdogo hajafunga, lakini na yeye atolewe, na mkubwa pia atolewe miongoni mwa Waislamu. Bimaana zakatul fitri Mtume amefaradhisha kwamba ni kwa kila yoyote Muislamu aliyefunga na ambaye hakufunga atoe. Lakini wanachuoni wanatuambia hikma ni nini? Ni kutaka hichi chakula kipatikane kwa wingi ili maskini wapate chakula kwa wingi cha kuwatosha. Naam.
Ndiyo Sheikh, hapo nimeelewa kabisa na nimefurahi kabisa, nashukuru sana. Isipokuwa tu nimesahau kidogo, kuna kitu kadogo nilipaswa kuongeza kwa hiyo swala la kwanza ili ulijibu kwa pamoja, lakini labda tu nikaongeze ni haraka haraka. Nina imani ya kwamba zakatul fitri inalipwa kabla ya swala ya Eid. Na kwa nini tunalipa? Ni kwa sababu tumediriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa yule mtoto katika mambo ambayo ulizungumza, yule mtoto ambaye kazaliwa sio mwezi wa Ramadhani, kazaliwa ile siku ya Eid, maanake Ramadhani imekwisha pita, tumeshatoka katika mwezi wenyewe wa Ramadhani, tumekuwa siku ya Eid, maana imekuwa ni siku nyingine baada ya Ramadhani. Kwa nini na yeye alipiwe wakati yeye hakudiriki Ramadhani?
Maana yake ule amezaliwa kabla ya swala, maana yake swala ya Eid haijafanyika, ndio wakati wa kuitoa ile zakatul fitri. Na ile ni ile tumesema, wanasema wanachoni kwamba hikma kutaka tu chakula kipatikane kwa wingi na maskini wa Waislamu wapate chakula kingi cha kuwatosha. Kwa hiyo ndio maana ikawa amewekwa hivyo. Kiasi wengine wamesema hata huyo aliyezaliwa, hata mimba ikiwa mzazi anaona kwamba mimba iko tumboni, kwamba baadhi ya wanachuoni wamesema na hiyo mimba itolewe wakati hajazaliwa, lakini inaonekana kwamba ni mimba, ni kiumbe huyo, atolewe zakatul fitri. Hii ni kauli ya baadhi hata wanachuoni wakubwa.
Shukran Sheikh, nimeridhika na nakutakia kila la kheri. Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri na akukinge na kila la shari.
Yote inshallah.
Naam, shukran. Kuna mwingine ambaye ana swala, kama una swala inshallah nakuomba unipigie simu ili ni shekhe kujibu swali lako. Katika hali ya kusubiri ni masuala mengine. Mimi nilikuwa na swala tu moja, nataka kujua kwamba kwa pesa za Burundi hivi sasa zakatul fitri ni ngapi? Kikiwa kama vile sisi ambao tuko huku tukitaka kutuma pesa kwa nyumbani kwa mtu mmoja, ni idadi gani ambayo inahitajika kulipa inshallah kwa pesa, thamani ya pesa yani.
Na unaona kwa hapa kwetu na tuna vyakula, tuna mchele wanasema Mtanzania huyu una bei yake, kuna Mzambia sijui kuna Bwenge, kila bei ni tofauti. Alafu kuna maharage ya jone sijui Kirundo, bei ni tofauti.
Sawa sawa.
Tuna unga wa mahindi, tuna unga wa farini, bei ni tofauti, unga wa kivunde, kwa hiyo bei ni tofauti. Kwa hiyo hapo utachukulia kile ambacho unataka kutoa, labda chenyewe umekusudia, ndio tukwambie bei.
Sawa sawa. Basi shukran Sheikh, nashukuru sana. Nafikiri ni kwamba majibu yako yamefahamika. Katika wasikilizaji kuna ambaye ana swala, sababu Sheikh nafikiri muda wa kufuturu kwa nyumbani Burundi ndio umewadia.
Ni kweli.
Ndio. Kama kuna dakika moja mbili ambayo mtu anaweza kuwa na swala anaweza akanifahamisha inshallah.